Lakini
Aucho ni mzuri, hamna ambaye anakataa kuhusiana na Chama. Chama mchezaji bado ana uwezo wa kucheza.
sahihi. Sahihi. Mimi naweza nikawa nimeiona hiyo katika namna nyingine. Wachezaji ambao Yanga wameamua kuwaacha, ukiwatazama wengi wanakaribiana kiumri na mwalimu ambaye amekuja.
Bwana.
Unajua mwalimu anapokuwa ni mdogo, wakati mwingine panapokuwa na wachezaji ambao umuhimu wao pengine unakuwa labda umepungua, au ile njaa ya kupambana inapokuwa imepungua, na yeye anapokuja akiwa ana lengo la kujaribu kutengeneza CV na anakuja na njaa ya kujaribu kufanya hivyo kwenye klabu akiwa kama mwalimu mchanga, wakati mwingine mawasiliano yanaweza kuwa changamoto baina ya mwalimu ambaye kiumri anakaribiana na baadhi ya wachezaji wengi. Mimi nazungumza hivyo kwa experience yangu ndogo tu ya kufundisha kwa leseni chache nilizonazo, lakini hicho ni kitu ambacho nakijua. Yaani unapokuwa una watu ambao kiumri mnakaribiana au wengine wamekuzidi, communication inakuwa changamoto. Kwa sababu kuna mahala unakuwa kama mwalimu, lakini kuna watu wanakuona kama ni mwenzao yani. Ushanifahamu vizuri eh? Na ukijaribu kuwatizama wachezaji ambao wameachwa, tunazungumzia kwamba ni wazuri, fair enough, lakini kuna watu ukiwaangalia hapo umuhimu wao kwenye kikosi ulikuwa umeshaanza kupungua na age yao haitofautiani sana na mwalimu. Mkude umuhimu wake kwenye kikosi cha Yanga ulikuwa umeshapotea kabisa. Yaani sio mchezaji ambaye unamwangalia kama chaguo la kwanza wala la pili kwenye kikosi cha kwanza. Yaani itokee dharura kweli kweli ndio umtumie mtu kama Mkude. Kennedy Musonda hali kadhalika. Wamekuja washambuliaji wengi, lakini kila wanapokuja washambuliaji, ajabu ni kwamba jina la Kennedy Musonda ni kama unalikuta linakuja kwenye pecking order nafasi ya tatu, ya nne, yani bado hawekwi kama ni mtu ambaye anakwenda kuchuana na mgeni ambaye amekuja. Umri wake pia unamwangalia miaka 30, Mkude ni over 30 pia. Unamwangalia Chama. Pale pale tunazungumzia uwezo, lakini mimi niliwahi kuambia watu Chama tangu aliporudi kutoka Berkane hajakuwa Chama ambaye tunamjua. Sio kiuwezo, lakini kuna hamu imepungua. Unajua ukitoka Berkane ukarudi tena kwetu umerudi nyuma. Kwa maanake ile hamu inakuwa imepungua, kwa sababu Chama mpira wake haujawahi kuwa wa kasi. Yaani hii ligi sio ya kumshinda Chama kusema kwamba bwana labda Chama alikuwa anategemea sana nguvu au kasi, kwamba labda eti hicho ni kitu ambacho kimepungua basi kitampa tabu kukabiliana na ligi.
Labda sasa hivi imepungua.
No way. Ni mtu ambaye mpira wake miaka yote tangu amekuja nchi tunaujua, lakini kuna ile appetite unaiona imepungua. Kwa hiyo Aucho pia unamwangalia, uwezo uko pale, lakini tujiulize namna ambavyo Aucho sasa hivi ana decline, energy yake imepungua. Hivi huyu ambaye unamuona kweli juu ya ubora wake atakuwa na njaa kweli ya kupambana kama ambavyo utakuwa na mtu ambaye labda ana miaka 23, 24, hajawahi kufanikiwa, hajawahi labda kuwa mtegemezi kwenye timu? Ni kitu ambacho, kwa hiyo tunazungumzia wachezaji ambao wanaweza kuwa wazuri kwa watakapokwenda Ahmed, lakini pengine pia hata huko watakapokwenda watakuwa wanakadiriwa. Yaani kuna mazingira na sio timu ambazo pengine zitakuwa zina malengo makubwa, kwa sababu hao ni watu ambao wameshatumika kwa kiasi kikubwa sana, kina Aucho, Chama, wameshafanya vitu kwa miaka nenda miaka rudi. Kwa hiyo mimi point yangu kubwa ni kwamba Yanga imepunguza idadi kubwa ya wachezaji ambao ukiwatizama wana kitu kimoja kinafanana, wote kiumri wanakaribiana na mwalimu, na kuna baadhi umuhimu wao kwenye timu ulikuwa unaona kama umeshaanza kupungua, na wakati mwingine hiyo ikiwa inatokea na ukiwa na wachezaji ambao pia njaa yao imepungua na age hiyo, maanake pia wanaweza hata kuwa ni ushawishi mbaya kwenye kikosi. Kuna mambo mawili wakaleta changamoto kwenye mawasiliano baina ya wao na mwalimu wao, lakini pia kuna muda unakuja unasikia neno fulani linakuja linatambaa kwamba mwalimu chumba cha kubadilishia nguo, inakuwa inatokana na nini ile? Ile inakuwa inatokana na kwamba anachokiwasilisha mwalimu na mapokezi ya kile kinachowasilishwa ni vitu ambavyo haviendani. Kwa hiyo mimi, na hichi ni kitu ambacho Romain Folz, mwalimu mpya wa Yanga, ameshaulizwa sana kuhusu changamoto za yeye umri wake na kwenda kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, kwa sababu ana miaka 35. Bado kuna wachezaji wengi umri huo wanacheza, tena pengine ni tegemezi kwenye timu. Kwa hiyo mimi naona Yanga 100% wamewaacha hawa wachezaji kwa kuangalia kwamba wanataka kwenda na kitu fresh. Mwalimu kaja na njaa, tubaki na watu wenye njaa, tusimletee shida kwenye kufikisha anachokitaka, kwa kuwa na idadi kubwa ya wachezaji ambao kiumri wanafanana naye na pengine umuhimu wao na ushawishi wao unaweza usiwe mzuri kuelekea mbele kwenye msimu unaokuja.
Sports Arena.